Akanipokea mashallah, usiku akanifanyia samai, na hii ilikuwa ndio ada ya tarika yetu ya Al-Baalawi na ndio mwenendo wa salafu na saleh. Nakumbuka alosoma Qur'ani ni yeye almarhum Ustadh Abdullah Daud rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih, amin. Wama kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Nakumbuka na naikumbuka sauti yake ile utotoni, masha Allah. Akasoma, baadaye wakaimba kasida Shajani albariha sautu tarab mahsan almultaqa, zote za Imam al-Habshi. Nakumbuka ndizo kasida walizoimba. Baadaye baada ya kusalimiana na wanafunzi walipoondoka ondoka, akabaki akaniambia, alikuwa mtawadhi, subhanallah, yeye mzima alikuwa ni adab, alileleka vizuri, dhahabun musaffa durratun yatima faridatun thamina. Hata ukisema kitu gani bado sifa ziko chini, yuko juu.
Salio Bwana Mtume Muhammad.
Ananiambia hivi kweli mimi na ndugu yangu sahibu yangu tunataka tuje kule Hadramut kwa Alhabib Umar, inawezekana? Anakusudia ndugu yake Mamun. Akamwambia naam. Kama baba si zungumzeni na Alhabib. Akasema la, wewe zungumza naye. Akamwambia sawa sawa, nitawatumikia insha Allah taala. Nikaenda kwa Alhabib, masha Allah, kumzungumzia tu Alhabib Said Hussein akafurahi, sijamuona kufurahi kama siku hiyo, alifurahi sana. Akanambia basi na kuanzia leo Abdallah na Mamun nimekutilia mikononi mwako, watizame ndugu zako wadogo walee, na mimi nataka ufanye hivyo. Nikamwambia amri yako Alhabib, nitawatumikia. Ayalukum wa hamalatu ni'alikum, sisi ni watoto wenu na kazi yetu kubwa ni kubeba viatu vyenu. Baadaye nikasafiri nikarudi Hadramut. Hakukupita miezi kadhaa, mara namwona Abdallah Daud rahmatullahi alayhi na akhuna Mamun wamefika Tarim, na nikawapokea na wana barua. Yale aliyoniambia Alhabib Said Hussein kwa ulimi wake ameandika na kwenye barua, nimekuletea Abdallah na Mamun, waangalie ndugu zako wadogo, wasimamie mpaka mwisho wa masomo yao. Mimi mwenyewe ni talibul ilmi wakati ule, umri mdogo, sina mbele, sina nyuma, sina kulia, sina kushoto. Nimeoa, niko na mke wangu Tarim, ndio tuanza maisha. Darul Mustafa kumejaa wanafunzi, na wakati ule ilikuwa haijapanuliwa sana aksam za dar, ikabidi kwa kila furaha nikawapokea nyumbani, tukaishi takriban mwaka mzima, tuko pamoja, tusoma pamoja, twalala pamoja, tuamka pamoja, ikhwatun mutahabun. Tulikuwa ni ndugu ambao tumesafiana, tupendana kweli kweli, kama ambavyo kwamba ilivyokuwa malezi na tarbia ya mashekhe zetu. Alhamdulillah, Ustadh Abdullah Daud pale Tarim hakulala, alijipinda, alisimama kisawasawa, akaitafuta ilmu pamoja na umaskini, pamoja na kuwa hali ni ya dhiki, lakini alisimama msimamo wa kisawasawa na hakutetereka katika malezi yake. Pole wake ule ule, lakini bidii yake huamini. Akaitafuta ilmu, haswa jambo la Qur'ani, maana masomo yote amesoma, lakini la Qur'ani kama tunavyofahamu ndio lililokuwa jambo lake kubwa. Sifai kurefusha kwa sababu kwanza nimepewa dakika 2, kisha nimeshikiwa na maiki na natizamwa kweli kweli. Sasa katika hali hii, yani hapa mashaallah, na kitu kilichonifurahisha leo walidna samahat al-mufti Sheikhna Sheikh Abu Bakar kwamba ni mazishi haya, lakini kila mmoja ana furaha. Sasa inakuwaje huzuni na furaha? Naam, hii ni reflection au inikas ya furaha alionayo yeye huko. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi. Unajua hao ibadi waliokuwa huko ni kina nani? Ala rasihim sayyidul kaunain wa jaddul hasanain Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuko na mabwana, yuko na mitume, yuko na shuhada, yeye mwenyewe ni shahidi. Mata fil ghurba, mata mabtunan.
Ana shahada mbili mbali na Qur'ani na mengine, alhamdulillah. Kwa hivyo nashukuru, na sisi katika kuwajibika kwa niaba yenu, jambo la kumwosha tulikuwa pamoja. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, lahat anawinu saada, yaani ule uso ukiutizama, wa idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira, sura zinang'aa, masha Allah. Hata kuna rafiki yangu mmoja pale ananiambia, sabuni vipi Sharifu? Namwambia utizame uso, unataka sabuni? Huwa na Qur'ani hana haja ya sabuni, hana haja chochote. Uso unang'aa na sura zinakuwa, mdomo unatabasamu, mpaka katika kutiatia zile pamba na nini, mdomo uliuacha vile vile. Nikasema Ismail yake sitaki kuiharibu hii. Alhamdulillah, tumemkosa mwanachuoni, huo ndio ukweli wa mambo. Twaenda kuizika Qur'ani, tunakwenda kuzika qiraati, tunakwenda kuzika ilmu, lakini tunakwenda kuzika akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aturahamu tuliobaki nyuma, atuhurumie na sisi, atushike mkono inshallah, atuongoze, atusamehe madhambi yetu. Man salla ala maghfurin ghufira lahu, atakaye kumsalia alisamehewa na yeye inshallah atasamehewa. Mwenyezi Mungu atupe kheri, wal afu minkum. Nimefuata amri kama ilivyo kwenye taratibu na nimetasharraf kusimama kuzungumza mbele ya mzee wetu Samahati Mufti, wal afu minkum.